Uliahidiwa hela mchungaji, milioni 300 mmezimaliza.
Kwa Simba hii hata kama ungejua milioni 800, hata kama ni bilioni 1, usingeweza kuvumilia. Simba safari hii imekuja na mambo mengine. Ubaya ubwela umekuja na mambo mengi. Ubaya ubwela ndio unaoona. Kila mechi tunashinda. Sasa hivi tunahitaji Yanga. Yanga tunahitaji waje na tuweze kuwapa cha kwao. Yeah.
Mnawataka
Tunawataka, sio tunataka kidogo, tunataka kweli Yanga waje. Yeah.
Wanasema kwenye sura zenu mnaonyesha mnawataka Yanga, lakini kwenye mioyo yenu mnawahofia, maana mnafunga mara 4 mfululizo.
Safari hii kipindi ambacho wanatufunga ni tofauti na sasa hivi. Sasa hivi tumekutana na timu ambazo ni ngumu za kombe za shirikisho. Tumecheza vizuri and then tumefika mpaka finali. Kwa hiyo Simba sasa hivi wako vizuri kuliko wanavyofikiria. Kwa hiyo mabingwa wapya wa kombe la NBC ni Simba Sports Club mwaka huu.
Wewe
mabingwa,
Mabingwa wapya wa kombe la NBC ni Simba Sports Club.
mtacheza naye mtani.
Na nitashangaa kweli eti Yanga kupeleka timu tarehe ngapi? Tarehe 15. Wao walishasema timu hawapeleki ng'oo. Sasa wakileta mimi nitawashangaa. Tarehe 15 wamesema hawatapeleka timu ng'oo. Wakipeleka Yanga nitawashangaa. Na viongozi wa Yanga nitawashangaa. Tarehe 15 washikilie msimamo huo huo kwamba hawatapeleka timu. Na sisi tunasema tarehe 15 wasilete timu. Maana Simba ndo tutaanza rasmi bingwa wa kombe la NBC Tanzania bara.
Kuna tetesi mechi inaweza kapelekwa visiwani Zanzibar.
Ipelekwe Zanzibar, ipelekwe Arusha, mwaka huu ni wa Simba.
Zanzibar ni uwanja mgumu sana,
Nasema hivi hakuna mbona tulishinda.
Na huko huko Zanzibar ndo RS Berkane.
Nusu finali tulipata ushindi.
lakini kwa watu papatu
Nasema hivi papatu papatu, sisi tunamhitaji Yanga sasa hivi. Kokote Yanga walipo tunawahitaji. Kwa aina yoyote tunahitaji Yanga waje. Tukutane nao mwaka huu tumalizane nao.
mambo yenu ni lele lele, watakapotaka na nyinyi mnavyotaka. Mchungaji
Alafu mbaya zaidi mwaka huu tunaweza kukutana mara mbili. Kwa kukutana kwenye kombe la NBC, tukakutana kombe la CRDB. Kwa hiyo Yanga safari hatukimbii.
Wote wote wanamtaka.
Huko NBC hatukimbia. Anasema chezi ngo. CRDB nako hatukimbie. Maana Jumamosi tukishinda, finali tutacheza mimi na Yanga. Yeah.
Singida ya leo mlikuwa mmecheza nayo imeonyesha upinzani mkubwa sana, mmepata goli 1-0. Mmeenda kucheza nayo tena na Babati kwa raha. Unaona mkipata matokeo au itakuwa hivi hivi kwa shida?
Nasema hivi, mechi iliyopita tuliwafunga tukiwa away. Si ndio hivyo? Leo tuko nyumbani tumewafunga. Hata mechi nyingine ya away tena tutawafunga.
We
Simba hii tunaamua tukufungeje.
Lakini Singida
Simba hii inacheza kutokana na jinsi ulivyo.
wagumu mchungaji.
Lakini ndio hivyo, hawana point hata moja mpaka leo. Tumewafunga siku ya leo. Maana Simba yuko vizuri zaidi kuliko huyo mnayemsema nyie.
Huwezi kuona kama mchezo ujao utakuwa mchezo mgumu kama kwa leo wameonyesha upinzani mkubwa.
Mechi ya kwanza tuliocheza away kwao tuliwafunga. Si umeelewa? Duru la kwanza tumewafunga. Duru la pili tumewafunga leo. Jumamosi tutawafunga tena. Hii ni Simba ambayo imekuja kivingine mwaka huu.
mchungaji, mnajiamini?
Tunajiamini kwa sababu tuna timu bora. Hii ndio timu bora mpaka mida hii tunavyokwenda. Kwa Tanzania sasa hivi ndio timu bora. Yaani unapozungumzia timu ambayo ni bora kwa sasa hivi kwa Tanzania ni Simba Sports Club. Kwa nini asichukue NBC?
Timu
Kwa nini ndio timu bora kwa sasa hivi? Yaani ukisema timu bora Tanzania sasa hivi ni Simba Sports Club ndio timu bora. Kwa hiyo kwa mechi hii ya leo ilikuwa lazima tushinde, ilikuwa haina jinsi.
Wanasema refa alikuwa upande wenu, amekataa matuta mawili ya Singida.
Awe upande wetu, nasema hivi, refari au upande wetu wasio upande wetu ni kama Berkane, awe upande wa kwetu au upande wa Berkane. Berkane ndio bingwa. Kwa hiyo hata leo au upande wa Singida upande wa Simba ndio kashinda leo, ndio hali halisi ndio hiyo. Yeah.
Kwa maana hiyo nyinyi hata kama mkibebwa mmebebeka.
Nasema hivi, Simba ana timu bora. Ubora wa Simba ndio umesababisha tukapata point 3. Kwa hiyo siku hii ya leo wana Simba wamefurahi maana tumepata point 3 ambazo zilionekana ni ngumu, lakini tumefanikiwa. Yeah.
Steven Desse Mukwala anaibuka kwa mchezaji bora hivi leo dhidi ya Singida Black Star.
Anaonyesha mambo, hata mmeona kwenye kombe la shirikisho. Kafanya mambo makubwa sana kombe la shirikisho. Kafunga goli yule mwewe kalikataa. Lakini goli zuri tu. Yeah. Kwa hiyo huyu bwana anatuonyesha kwamba ni striker wa aina gani. Ni mtu ambaye anaonyesha vitu vikubwa. Haya, Budo karudi, unaweza kusema sio yule. Katuonyesha kitu kikubwa ambako siku unavyozidi kwenda kwenye usajili unaokuja sasa hivi tunaye. Watu walisema tutamwacha, lakini sasa hivi tunaenda kwa naye. Yeah.
Ile kauli ya hatuchezi sasa inakuwaje ikiwa walitarajia mechi hii ili confidence na hali waweze kujiamini kwa ajili ya kucheza tarehe 15?
Na sisi tunataka vile vile waendelee vile vile kusema wachezi. Yaani sasa hivi tunaendelea kusema hawachezi ng'oo. Ili hiyo tarehe 15 wakisema waje Simba anatawaza bingwa. Yeah. Kwa hiyo wakisema wachezi si ndio furaha yetu. Wakisema mwaka huu wachezi si ndio furaha yetu mwaka huu. Yeah.
Baadhi ya matukio tata ambayo yameonekana kuzungumziwa sana, kama na kwamba zile penalti mbili ambazo Singida wameonekana kuzilalamikia sana, kwa kuwa umezitazama kwa namna hii?
Zilikuwa sio penalty, ndio maana refari hakuzitoa. Refari ndo refari wa mchezo. Kwa hiyo kaona kwamba sio penalty, hakutoa penalty. Umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo hata mechi hii ya leo ni kwamba refari kacheza vizuri, ndio maana Simba ameshinda.
Tumepata ushindi mwembamba.
Ushindi ni ushindi tu. Hata wa goli moja, wa goli mbili ni ushindi tu. Simba kapata point. Yaani la muhimu leo ilikuwa ni point 3.
Ndio kwa swala la muhimu. Na Mungu saidia, tumepata point 3 ambazo zimetuvusha kuweza kubakisha mechi zilizobaki ili tuende kuchukua ubingwa wa kombe la NBC. Yeah.
Simba bingwa.
Bingwa Simba ndio bingwa kombe la NBC mwaka huu. Yeah.
Young Africans bado.
Yanga ubingwa atauchukulia wapi kaka? Mpaka acheze na Simba. Mpaka acheze na Simba ndio utasema Yanga ndio anaweza kuchukua ubingwa. Mwenyewe kashaanza kutukimbia. Kasema tarehe 15 haji. Kama tarehe 15 huji, Simba ndio bingwa. Hakuna bingwa mwingine, ndio Simba. Yeah.
Wamecheza kwa maelekezo.
Nasema hivi, tarehe 15 Yanga washikilie hilo hilo kwamba wachezi ngo. Na Yanga wakicheza, uongozi wa Yanga nitasema una matatizo.
Yanga?
Yanga akicheza Juma tarehe 15, nasema uongozi wa Yanga una shida.
Kwa nini?
Washasema wachezi. Na tunataka msimamo uendelee huo kwamba tarehe 15 hawaji. Yeah.
Mbadala wa mechi, mmetoka kwenye mchezo wa fainali. Mmekuja kucheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya Singida. Ndio hao hao mnakwenda kucheza nao tarehe 31 mnamo katika kombe la CRDB. Uchovu wa wachezaji hautakuwa athari kuelekea katika mchezo ule kupoteza mchezo?
Wala hamna uchovu. Hamna uchovu. Kwanza unapopata mechi nyingi kama hizi ngumu, ndio timu inazidi kuwa strong zaidi na wachezaji wanazidi kuwa strong. Hamna ugumu wote. Hakuna mfululizo kusema mfululizo. Masaa 72 unatakiwa mtu acheze mpira. Mtu anakuwa yuko vizuri. Hiyo sio sababu kusema kuna kuchoka. Hamna sababu ya kuchoka.
Unaonaje performance ya wachezaji wako kwa ujumla?
Performance iko vizuri. Iko vizuri. Hii Singida wako vizuri, sione hivi. Hao ungekutana na timu ya ajabu ajabu unafungwa hata goli 2 goli 3. Lakini ulikutana na timu bora imezidi ku survive, inaweza kufanya vizuri. Na Simba hii msione hivi. Hii ndio Simba ya kwenda kuchukua ubingwa wa kombe la NBC. Hii ndio Simba mpya wa kombe la NBC mwaka huu.
Uko nyuma kwa alama moja lakini.
Yeah. Alama moja si ndio hiyo ambayo tarehe 15 hawaji. Yaani tarehe 15 Yanga hawaji. Kwa hiyo maana yake Simba ni bingwa. Akitaka aje, aje. Tumfunge tuchukue ubingwa. Yaani akubali vitu viwili. Aje au asije. Kwa hiyo tarehe 15 sisi tunamsubiria.
Kama mnajiamini hivi.
Vibaya sana na shirikisho la mpira tumewaambia hivi, wasije wakabadilisha tarehe. Tarehe walioipanga ndio hiyo hiyo tarehe 15.
Tarehe 15.
Wakitoa hiyo tarehe na sisi hatuchezi. Hiyo inajulikana. Hiyo tarehe wakipangia siku nyingine na sisi hatuchezi. Wakisema wote tunaipeleka tarehe 20, tunaipeleka si mechi Zanzibar, hatuchezi na sisi.
Shukrani mchungaji.
Mungu awabariki sana.
Inshallah.
Asante sana.
Tukiwa tumechoka, tumetoka kwenye mechi kubwa. Kwa hiyo lazima ilikuwa ni mechi tafu. Kwanza leo ukiangalia hata kikosi cha Singida, mchezaji mmoja tu Mtanzania ndio mchezaji waliomwanzisha. Wachezaji wote wachezaji wa nje. Maana yake hii game walitaka. Lakini uliza game waliocheza na Yanga walipanga kikosi cha namna gani? Kwa hiyo ndio ujue kwamba mechi yetu ilikuwa ni ngumu, na kwa upande wetu sisi kama Simba na wachezaji wetu wamepambana kikubwa.
Mnaendelea kufukuzia ubingwa licha ya kwamba mko nyuma kwa pointi moja mbele ya mtani wenu, na nyie mnasema mnahitaji ubingwa na wao wanahitaji ubingwa. Hauoni ugumu wowote hapo?
Wewe waambie hivi wasicheze. Tarehe 15 wasicheze. Sio hawataki kuleta timu. Sasa wanautaka ubingwa gani kama hawataki kucheza tarehe 15? Yaani hao walikuwa wanasubiri leo sisi na ndugu zao tupoteze, kesho watangaze tunacheza.
Poteze bali ha? Na ndio mmeshinda.
Ubaya ubwela.
Ujumbe huo.
Ubaya ubwela.
Sema wenyewe kama watacheza pengine labda watenda Zanzibari, mtakwenda?
Kwani Zanzibar kwa sababu wao ndio wenyeji?
Ha?
Watupeleke?
Ha?
Watupeleke.
Zanzibari Simba wanasema ingine imekuwa hamna bahati na dimba la Amani.
Kwani hawakuona Berkane tulifanya nini? Kwani hawajaona Berkane tumewafanya nini huko huko Zanzibar? Wenyewe wapeleke mechi wakacheze.
Wameona, si ndio maana wamefurahia.